Watu wengine anazaa mtoto, hamsomeshi, hamwangaikii, anamtupa huko, hujui amekula nini, hujui amelewa na nani. Akikuwa akafanikiwa, ndo mama anakuja au baba na litumbo, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Wapi wewe ulimhangaikia? Alihangaika mwenyewe. Matokeo yake anaanza kuachilia maroho ya laana. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Amen.
Mtoto mwandalie mazingira akiwa bado mdogo. Mtoto mfundishe kuandaliwa mazingira akiwa bado mdogo. Sio unazaa unatelekeza. Wabarikiwe wa mama na wa baba wanaong'ang'ana na watoto wao kuwasomesha, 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 kuwasomesha.
Amen. Amina. Amen.
Pokea roho ya kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ng'ang'ana na mwanao. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Haujamsomesha hautamlaani.
Amen.
Haujampa roho ya kufanikiwa hautamlaani akapata laana.
Amen.
Amina.
Wewe unazaa unatupa tu. Siku ya siku, oh, hanijali, hanifanyii hivi, amekufanyia wewe ulimfanyia nini? Tunayaona hapa. Wako watu ambao tunaona ni wasanii, wengine ni viongozi. Oh, mimi ni baba yake. Oh, mimi ni mama yake. Ulimtelekeza akiwa na miaka mingapi? Amepita pita huko, akapita huko, akapita huko, akafanikiwa. Ambavyo wewe mzazi ndio ulitakiwa uachilie roho ya kufanikiwa. Ya. Bwana akubariki na kukuinua. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Na ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mzazi ndiye anatakiwa apeane roho.